Karibu sana mtazamaji wa Mashushi TV kuweza kufahamu zile taarifa za kimichezo kutoka ndani ya Tanzania na nje ya mipaka ya Tanzania. Lakini kama ni mara yako kwanza kujiunga na sisi, ni kombe na nikusii bonyeza neno la subscribe, lakini pia usisahau kulike, kucomment na kushare katika video zetu. Lakini pia natumai kwamba ni mzima wa afya, mimi ni mzima wa afya. Lakini kama una changamoto ya afya na kuombea kwa Mwenyezi Mungu kufanya shufaa na hueni uwezo wa kurejea katika kwa kawaida kila siku ambao huwa unaitumia kuweza kutafuta riziki, ndugu jamaa na marafiki, mkono uende kinywani. Kama tunavyojua ligi kuu ya NBC Tanzania Bara katika msimu mwaka 2023 msimu mwaka 2024 tayari pazia imeweza kufungwa mara baada ya mechi za mwisho kutamatika na bingwa akaweza kutangazwa katika dimba la Benjamin William Mkapa, ambapo ni Yanga Sports Club alipokuwa akicheza na Tanzania Prison, na Yanga ikaweza kuondoka na ushindi wa magoli 4 mbele ya Tanzania Prison 4 kwa bila, magoli matatu akifungwa na hat-trick na Stephane Aziz Ki, lakini pia akafanikiwa kuondoka na tuzo ya top scorers wa ligi kuu ya NBC Tanzania Bara msimu mwaka 2023 24 akimaliza ligi akiwa na magoli 21, nyuma yake akiwa ni kiungo kutoka Azam FC akiwa na magoli 19 ni Feisal Salum Feitoto ambaye pia ameshika nafasi ya pili, ambao wote hawa walikuwa wakikimbizana katika zile mbio za kugombania kiatu cha mfungaji bora wa ligi kuu ya NBC Tanzania Bara katika msimu wa mwaka 2023 2024. Sasa kuelekea katika msimu ujao, msimu mwaka 2023 24 25, na kama tunavyojua mwezi wa 8 ligi ndio itakaporejea rasmi, na kama tunavyojua tayari ni kuna kuelekea katika usajili wa dirisha kubwa, timu zote zikiweza kuweka ama kuziba viraka katika maeneo ambayo ni mchezaji atoke, lakini pia mchezaji mwingine aweze kuingia. Sasa tetesi ni kubwa zikiweza kuhusisha wachezaji mbalimbali kutoka nje ya Tanzania, lakini pia ni wengine wachezaji kutoka hapa hapa nyumbani Tanzania ambao pia wameweza kuhusishwa kujiunga na vilabu fulani kutoka klabu moja kwenda klabu nyingine. Lakini taarifa ina leo ni inamuhusu skipa akiita hivyo mchezaji wa zamani wa Coastal Union akaweza kuonekana na wananchi. Huyu ni Bakari Nondo Mwamnyeto, beki na kisiki wa Yanga Sports Club, lakini pia ni nahodha pia mara kibao mara nyingi akiweza kupewa nahodha katika mechi mbalimbali. Lakini Mwamnyeto bana, imesemekana kuwa ameweza kukataa dili la milioni 80 za kutoka kwa Yanga Sports Club, lakini pia dili la milioni 150 kutoka kwa upande wa pili, kwa maana ni Simba Sports Club, zimeweza kumshawishi na kuweza kukubali milioni 150 na kuweza kukataa milioni 80. Tetesi zinaeleza kuwa Bakari Nondo Mwamnyeto amekataa mkataba mpya huko kwa wananchi Jangwani, ambapo angeweza kupewa shilingi milioni 80 na mshahara wa shilingi milioni 2.2 kwa mwezi. Lakini za ndani kabisa zinaweza kuwa Simba Sports Club wameingilia kati jambo hilo na kuweza kuwafanyia umafia Yanga Sports Club, kwa sababu ameweza kumwekea Bakari Nondo Mwamnyeto dau ama kiasi cha shilingi milioni 150 na mshahara milioni 5 kwa mwezi, na hivyo kuweza yeye kufanya maamuzi makubwa ya kuweza kukubali ofa hilo la shilingi milioni 150. Hizi ni tetesi tu, ni taarifa za ndani ambazo tumeweza kuzifukua fukua na kuweza kuzifahamu. Lakini pia kama unavyojua kipindi ambacho anakabidhiwa ubingwa Bakari Nondo Mwamnyeto aliulizwa ishu yake nzima ya kuendelea kubaki Yanga kwenda Simba, lakini akasema yeye haondoki Yanga mpaka wamfukuze mwenyewe. Lakini taarifa ndo hizo ambazo zinaibuka hivi sasa kuelekea usajili wa dirisha kubwa msimu ujao wa ligi kuu ya NBC Tanzania Bara msimu mwaka 2024 25 tayari zimeweza kuibuka za ndani kabisa. Ameweza kukataa ofa shilingi milioni 80 na mshahara milioni 2.2, lakini Simba akaweza kuongeza pesa na kusema kwamba wao wanampa shilingi milioni 50, lakini hiyo ni ya usajili, lakini pia mshahara wake kwa mwezi atalipwa milioni 5. Je, sakata hili la Bakari Nondo Mwamnyeto hata msimu ujao ataendelea kubakia Jangwani ama ataenda Msimbazi Kariakoo? Waswahili wanasema kwamba lisema lipo, lakini dalili ya mvua ni mawingu. Hii ni Mashushi TV, the brand of East Africa. Kama ni mara yako kwanza kujiunga na sisi, ni kuombe na nikusihi bonyeza la subscribe, lakini pia usisahau kulike, kucomment pamoja na kushare.